Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa kuhusiana na issue nzima ya Mange Kimambi pamoja na Niffer. Na kama kawaida watu walikuwa wanaulizana tu hapa kwamba ni nani ambaye amemwambia mwenzake ukweli kati ya Niffer pamoja na Mange Kimambi, nani ambaye kamwambia mwenzake ukweli? Na watu wengi hapa wanasema ni Mange Kimambi kamwambia ukweli Niffer. Mange Kimambi kamwambia ukweli Niffer. Sasa ndo hivyo Niffer akachukulia ni negative way kwamba bwana, mahusiano mengi ambayo yapo kwenye mitandao ya kijamii siku zote yanaishaga kubaya. Na mifano ipo mingi. Kina Wema Sepetu hawa hapa kila siku wanaachana na wanaume zao kwa sababu ya kuweka mitandao mbele katika mahusiano yao. Kwa hiyo Mange Kimambi akawa amemshauri tu Niffer kwamba alitakiwa ama aweke mahusiano yake private ndo ataenjoy zaidi na zaidi. Huyu hapa anasema kwamba wameambiana nini kwani jamani? Huyu akaja akasema kwamba kwani nyie ni nani mpaka mnataka mbishane na dada wa taifa? Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi kamwambia ukweli kabisa Niffer. Sema Niffer ndo hivyo. Yakaja akasema wafuasi wa Mange typing, kwa sababu kwamba dada wa taifa kasema really, kwa sababu kwamba Mange kaongea ukweli, kwa sababu kwamba Mange ni moto, kwa sababu kwamba Mange tena ameshaona mengi zaidi, kwa sababu kwamba Niffer ameatimba, kaambiwa kabipiwa naye kapiga, angetune tu kwani ndo ingelikuwa nini? By the way, huyu hapa anasema kwamba Niffer ni alibipiwa naye akapiga. Vipi kama angelinyamaza, kwani ingelikuwa nini? Kwa sababu Niffer inavyoonekana ni kwamba ndo anaenda kudhalilika zaidi, anaanikwa sana na Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba Niffer walai afungue tu hapo, tusimame naye. Akaja akasema kwamba siku zote ukweli ni mchungu, kwa sababu kwamba Mange kaongea fact. Huyu akaja akasema pia kwamba mume wangu yupo vizuri. Yakaja akasema dada wa taifa kaongea fakti, kwa sababu kwamba Niffer ana shepo bwana, sura hata mbuzi anayo, kaeni kwa kutulia, mtoto mdogo mbichi, Niffer mpambanaji. Kwa sababu kwamba mwacheni Niffer amegusa pabaya, picha za asirini zitavujishwa. Yakaja akasema nakupenda Niffer, kwa sababu kwamba Niffer ni mkweli na muwazi, Mange Kimambi ukorofi. Huyu akaja akasema pia kwamba dada Mange, dada wa taifa usimfananishe na takataka. Yakaja akasema Mange kwenye social media hajawahi shindwa. Anasema Niffer tulie tu, bado ni ndoa, bado ni changa. Kwa sababu kwamba nipo na Niffer mpaka wamuue. Kwa sababu kwamba sijawahi kuwaelewa Wahaya. Yaani nitaolewa na wanume wote Tanzania, lakini sio Muhaya. Bora nibaki single, ila si Wahaya jamani. Hili kabila hili kujiona wao ndo wao, sipendi kweli kweli. So huyu hapa anasema yeye ataolewa na wanaume wote Tanzania. Ataolewa na wanaume wote Tanzania, lakini sio Muhaya. Yakaja akasema pia kwamba hakuna anayemfikia kivyovyote Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba yani watu wanavyomuogopa huyo kimbaumbau kamwili kama ukuni kaa, sasa yeye atakula wapi asipowachafua watu? Nasema kwamba mdadu wa watu kandamwa utafikiri ndoa kwanza kufunga ndoa. Sasa kwamba Mungu ampiganie tu. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi asemagi huongo lisemwalo lipo. Kwa sababu kwamba huyu dada wa taifa lipi la kwenu huko? Yakaja akasema pia kwamba dada Mange akasema ukweli, ila siku Niffer ataelewa tu wanaume hawafugwiki. Au mwingine pia akaja akasema akaja akasemaje huyo? Hasa kwamba Mange Kimambi kasema ukweli japo ni mkorofi, ila ni mtu asiyepindisha mambo. Kwa sababu kwamba anasema kwamba kibaya kinifa kwamba kibaya Niffer kayatimu, anasema kwamba okay, anasema kwamba kibaya Niffer kayatimua mpaka yale majamaa wanaomfuatilia kwamba kibaya Niffer kayatimua mpaka wale jamaa wanaofuatilia madawa ya kulevya atalala nao ndani ya nyumba yake, na sasa huyo hawala yake aliyempa mtaji Yahaya naye atakuwa Yakaja akasema pia kwamba kwani kama huyo bwana yake Niffer aliachana naye na Kwamba aliachana na mwanamke mwingine asioe kisa Mange Kimambi atapeana umbea. Hebu acheni bwana. Okay, mwingine pia akaja akasema naomba kuuliza, kwani kosa la Niffer ni kuposti kuolewa? Anafurahi. Wangapi wakiolewa waga wanaposti jamani? Kama Mungu hajampangia OG ndio mume wake wa maisha, hata asipoposti wataachana tu. Sasa kwamba kaa mtu asifurahi jamani. Yakaja akasema kwamba tatizo sio kumposti wala kufurahi, tatizo ulimwengu wa Instagram hauna huruma na Niffer, hajifunzi kunyamaza. Mwisho wa siku hiyo furaha itageuka kilio, na kama kawaida yake atakuja kulilia hapa hapa Insta. In short, hana kifua cha kupokea comment mbaya, yeye anataka nzuri tu, na mitandao hamna hilo. Huku utafunuliwa mpaka uchi wako, hakuna huruma. Maana bwana, sio ndio hivyo. Yakaja sasa pia kwamba ila Niffer sura yake nzito jamani, kaa. Yakaja sasa kwamba ila watu mna roho mbaya. Yakaja sasa pia kwamba yani Niffer angetulia, Mange Kimambi akiliamsha huko hapatoshi. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi ana sura nzuri bwana. Kwa sababu kwamba ila Mange nimemchukia mno. Sasa kuolewa ndo kwamba kuna muuma, sijapenda. Mange Kimambi anakwaza sana watu. Huyu akaja akasema kwamba sema Niffer, huu moto hauwezi, kesho tutaamka na connection yake, amini. Kwa sababu kwamba simpendi Mange Kimambi lakini kaongea ukweli. Kwa sababu kwamba Niffer angepiga kimya tu, hakuna vita nyingine bora, kwamba kuna vita nyingine bora ujichagulia amani tu, uwape watesi ushindi tu. Anasema ni kweli ndoa za mitandaoni huishia pabaya. Kwa sababu kwamba tuko kwa dada yetu huyo BFF au basi tuko kwa dada wa taifa au hatuko kwa wote jamani, si jamani gani huyo. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi kazidi. In short, mimi sitaki ushauri kama alinipa mtaji kipindi naanza sawa. Mange Kimambi atulize komwe lake, amwache mtoto wa mwenyewe.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.